Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Na tumai hujambo. Utakuwa nami Salma Othman katika mazungumzo haya asubuhi ya leo. Bahati mbaya leo dada yangu Asha amenikimbia, lakini nitakuwa naye siku nyingine wiki ijayo labda hivi. Nipo tayari hapa na mkurugenzi Mwalimu Hassan Ibrahim ambaye ni mkurugenzi wa ustawi wa jamii na wazee. Leo mada ni nzito kwelikweli, lakini unaweza kuona ni mambo ya kawaida, lakini si ya kawaida hata kidogo na hayapendezi. Athari za kutoa siri za ndoa. Haya yapo, yanafanyika, na tunaweza tukaona la kawaida tu pale unakopata kwingine kuzuri, basi unasema kule kubaya. Hapana, hivyo haipendezi. Lakini Mwalimu Hassan hapa ataichanganua mada hii kwa kina kabisa kutoka mwanzo mpaka mwisho. Mwalimu, naona mzigo mzito leo.
Mada nzito.
Bila ya kupoteza muda, Mwalimu Hassan, tuanzie hapa, maana na dhana ya siri za ndoa.
Asante sana. Tukisema siri kwanza peke yake, maanake ni mambo ambayo hayatakiwi kutambulikana na watu wengine. Kwa maana mtu kama ana jambo hapendi mtu mwingine alijue au watu wengine walijue, basi hiyo ndio tunasema siri. Sasa wanandoa tuna mambo mengi sana. Kuna siku mambo ya maisha yanakuwa magumu, kwa hiyo si kila mtu akujue kama kweli wewe mambo yako magumu leo. Kwa hiyo maana yake kutokusema maana yake ni siri. Lakini wanandoa tuna mambo mengi ambayo hayo pengine yanatakiwa yafanywe na baba na mama tu. Sasa yale pia ya ndani pia nayo yanakuwa ni siri. Lakini kuna mambo mengine ya maradhi, wanandoa na maradhi mengine ya siri pia. Kwa hiyo maradhi yale vile vile hayatakiwi mtu yaweze kuelezwa kwa mwingine. Lakini kuna tabia nyingine ni za siri, pengine mtu hazijui, lakini ukishakuona naye mtu ndo unaanza kuzigundua. Ziko zile za kimaumbile, ziko za mazoea mtu aliyozoea na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo zote hizo manake zikiwemo ndani ya ndoa, manake ikiwa si vizuri kusikilikana na watu wengine, au pengine vitashusha heshima ya mtu, au mila, desturi, dini hairuhusu, na vitu hivyo vikawa pengine kuzungumzwa kwa vitu tunasema ni tabu. Tabu manake ni mambo yale hayafai kusemwa, kusikilikana, basi hayo yote itakuwa ni
Inawezekana unasema kwa kupata msaada, unamwambia mtu akusaidie.
yes. Yako baadhi ya mazingira itabidi sasa katika kuokoka na janga na tatizo, basi huna budi zile siri lakini sio kila mtu umtafute kumwambia lako akusaidie. Kuna watu maalum. Mfano sisi ambao tunafanya kuwashauri watu masuala mbalimbali ya kijamii, wanakuja watu na mambo yao, lakini wanakuja unamwambia haya, kumbuka unayonihadisia ni siri, sitamwambia mtu yoyote. Na hiyo ndio ethics, maadili ya mtu yoyote ambaye tayari atakuwa anatoa ushauri kwa mwingine na kutosisema zile siri ambazo anazopewa na kumsaidia msaada, na kama huwezi mwambie wapi anaweza kupata msaada ule. Na ndio maana kuna kipengele msingi mmoja wa ushauri na saha tunasema confidentiality. Confidentiality maana yake ni kuficha siri za yule client, kwa maana yule mtu ambaye anayekuja kuwa na tatizo lake. Na hata wazee, wakati mwingine mtu anaweza kwenda kwa mamake, babake, mashehe, majirani wenye hekima, akaeleza tatizo lake, sio? Kwa hiyo si vibaya, lakini kitu kikubwa zaidi, msisitizo wangu kwa wale ambao watakuwa wanapewa taarifa, basi wawasaidie mawazo na si kueleza mambo ya ndani ambayo wanahadithiwa wao.
Asante sana msikilizaji, kumbuka mazungumzo haya pia unaweza kuyapata ukiingia Busati Online TV kwenye YouTube huko, basi unaweza kuingia huko na kusubscribe na chochote kuandika huko, basi sisi tunakipata moja kwa moja. Nipo hapa na mpiga picha wangu Ali Ame Hassan maarufu Alisha, ndio ambaye anapiga mzigo huu, na huko ukienda kwenye Busati Online TV unaweza kuona moja kwa moja. Mwalimu Hassan, kwa nini mume au mke watoe siri wakati wao wameoana kwa mapenzi na mahaba sijui na makorokoro mengine hivi, alafu leo hii mambo ama siri inatoka baada ya kuwa ndani mambo si mazuri?
Asante sana. Wakati mwingine wanandoa wanatoa siri kwa sifa tu, kwa sababu si siri zote zinazoelezewa kwamba ni sifa mbaya. Ziko nyingine sifa nzuri, lakini je, zinastahili kuambiwa watu wengine?
Sahihi kutoka ndani.
Umenielewa vizuri? Kwa watu wengine wanatoa siri kwa sifa tu, si mchezo bwana, mambo pale mazito bwana, mwana mambo.
Yeah. Mzigo uko vizuri.
Sasa hatimaye sasa mtu akija kuibua mumewe, na kwa sababu kuna watu wengine ni watafiti, au sio?
Ndio.
Unapomwambia, unapompa hypothesis, kuna hichi, Yeye atataka afanye experimentation, kweli kipo kwa kufanya masiara unapinduliwa.
Unapinduliwa.
Lakini hiyo moja sifa. Lakini ya pili ni tabia ya hasira. Watu wengi wenye hasira, pale ambapo wana hasira wanatoa dukuduku, inawezekana wakatoa siri, pengine ni kwa kuhisi kwamba mimi nimeumizwa na nataka nimuumize kwa upande mwingine. Lakini watu wenye tabia ya masimulizi nao pia wana tabia, umekuja hapa na kiguo chako kimoja tu, na pengine mwanamke hata umekuja na kiguo chako cha ndani kimoja tu, hapa sasa hivi umejaza, pengine anawaambia mambo hayo mbele za watu.
Sasa hivi una kabati milango 6.
Kwa hiyo hiyo pia nayo ni sababu nyingine. Lakini sababu nyingine ni kukosa mafunzo ya ndoa na hofu ya Mungu. Kwa sababu ndoa hasa, manake Mwenyezi Mungu anatumia kule hunna libasul lakum wa antum libasuhunna. Manake ndoa hii manake ni kama vazi. Mwanamke amstiri mwanamume na mwanamume amstiri. Sasa ikifika stage ya wewe kuwa unahadithia masuala ya ndani, manake hujielewi, hufahamu daraja lako, wala hujui ndoa ni kitu gani. Lakini jingine linalofanya mke mume kuweza kutoa zile siri, manake kuaminiana sana. Pengine mtu anamwamini sana shoga yake, anamwamini sana rafiki yake, na kuhisi kwamba
Nikimwambia
huyu atanistiri. Lakini wako ambao watakustiri, wako ambao watahadithia kwa watu wengine. Kwa hiyo yote hayo ni sababu za watu kuweza kuzitoa siri za ndani. Yes.
asante sana. Kuna athari za moja kwa moja za kuziona za kutoka siri za ndani. Inawezekana mwenza yule sasa ama mwenzio akaipata ile taarifa kwamba bana, mumeo au mkeo ndo ameniambia hili swala.
Hiyo ni tabia mbaya, kwa sababu moja miongoni mwa huruma kwa wanandoa, manake kasoro zake ziwe zako tare na zake zako, yani kila mtu wanabadilishana, sio sababu ndio mwili mmoja, wana bond.
Ndiyo.
Kwa siku ambayo tayari utakayotoa taarifa zake, mtu atajua lo, huyu mwenzangu hanistiri, atanistiri nani? Umeelewa vizuri sana?
Hapa ndoa inaweza ikatikisika.
Inaweza ikatikisika sana, kwa sababu yako baadhi ya mambo mengine ni aibu na wala mtu asingependa asikilikane na mtu mwingine. Sasa wewe ukihadithia inakuwa shida, lakini utapoteza uaminifu, trustship. Mtu hatokuamini tena katika maisha yake, lakini utapunguza upendo, kwa sababu sifa moja ya upendo ni kustiriana vile vile tare, na huwezi kumstiri mtu kama huna uvumilivu. Kwa hiyo utakapomvumilia mwenzio, manake pia utastiri yale machungu unayoyapata na kuhisi ya kawaida, ama kutafuta njia ya kuweza kuyatatua. Kwa hiyo kutoa siri za mwenzio ni kutengeneza uhasama, na binadamu tutofautiana. Wako wale ambao tayari kushakutoa na take it easy, kawaida tu, lakini wapo ambao utakutana nao wazito, hasira.
Anasema analeta mziki huyu.
Yes, lakini wako ambao tayari wewe si unatoa siri zake, lakini na wewe na zako nyingi, kwa hiyo na wewe anakuja kufunguka sasa.
Anakugeuzia kibaya.
Na hakuna eneo baya kwa wanandoa na kuchokana na kuwekeana kinyongo, kisasi, chuki kama si mwanandoa mmoja kutoa siri za mwanandoa. Kwa hiyo kuna ni kitu kibaya sana.
Mada ni nzito, athari za kutoa siri za ndoa. Hebu tuwapige nyundo kidogo wanandoa hapa kwenye eneo hili, baadhi ya wanaume ama wanawake, hasa wanaume, nakusudia wanaume ambao wanaoa wake wawili wale, wale wenye mathna wale, ama hata kama ni watatu wakati mwingine, anawezekana mara nyingi siri zinakwenda kwa mke yule wa pili, zinatoka mbaya za mke wa kwanza yule. Mimi ndo maana nikakuwa wewe bwana, mimi pale mahaba yanakuwa ndo mwanzo matamu matamu, au tabia ile.
Kutojielewa tu, kutojielewa, kwa sababu hata huyo alomuoa mwanzo pengine alikuwa anamsifu, pengine huko nyuma alikwambia kuna mtu alitaka nimuoe bwana, lakini ana hivi na hivi nikakuoa wewe. Hiyo ni tabia ya mtu binafsi. Mara nyingi hawa watu sifa, kama tulivyosema, watu ambao wasiojielewa, lakini watu ambao wanakosa dignity, utu, kwa sababu utakaposema manake mambo ya mtu ya ndani, manake wewe unakosa utu, hukuthamini utu wa mwenzio, kwani wewe una kasoro zako ngapi? Kwa hiyo kitendo cha mume kutoka na kwenda kumhadithia mke labda ya mke mwenziwe, mwanamke anaohadithiwa achukie, aseme sawa, kama anayo bwana wewe huko huko, mimi usinihadithie, kwa sababu believe me or not, ikiwa unapewa taarifa za mwenzio na zako, iko siku zitatolewa hivyo hivyo. Kwa ili jambo hilo lisiendelee, utakapomuona tu mume anaanza kuhadithia story tu, mwambie bwana wewe samahani, Za huko usinihadisie. Na hii itakusaidia wewe, unaanza kuondoa uovu mapema kwa mikono yako, kwa midomo yako, kwa kuchukia, na wewe itakuwa stara. Si stara kwako tu, lakini kwa stara vile vile kwa watoto wako.
Si atapenda hadisiwe ili atumie nafasi hiyo apenye.
Asiyejielewa, mwanamke asiyejielewa atakuwa anapenda hadithiwe na kuyapekua hasa, lakini wafahamu kwamba wanaume wengine ni waongo tu katika mazingira ya kumuini mtu.
Yule hajui kupika. Ndani mambo si mazuri.
Inawezekana wewe unaambiwa mke wangu yule ana hivi, na ukifika unaberuziwa kibao, na wewe unaambiwa hivyo hivyo.
Kumbe unatafutiwa mlango tu kupita wewe.
Unaambiwa sikiliza bwana, yeye kule yuko hivi hivi hivi. Mimi nimeoa tu mke wangu, lakini mke sasa ndo wewe wa kwanza. Na ukaenda kule wa pili, ambaye bwana mimi nimeoa kwa sababu yule wa mwanzo hana kitu. Kwa hiyo manake wadil zaidi. Tena mwanamke amwambie mwanamume tu focus zaidi katika mapenzi yetu, ndoa zetu tutaiendesha vipi? Yule umemuoa, haki zake mfichie yake, na mimi nisitiri. Ukianza leo kuyasema yake, iko siku bwana wewe utasema yangu. Yaani mwanamke hii lazima awe very firm, manake awe strong, madhubut, wala asije akaona anapendwa kwa kupewa aibu za mwenziwe.
Kwa upande wa pili tugeuza shilingi sasa, wanasema huyu mwanamme, hebu tuende kwa mwanamke hapa.
Ndio.
Mara nyingi wao wanapoolewa, mume anapooa mke mwingine, mke mara nyingi huja, wakati mwingine si ndoa zote, yule wa mwanzo kisasi kinakuwepo ama kidogo, unajua mke wa pili si mchezo kwenye dini, hata dini inatuambia hivyo, lakini sasa na yeye sasa anaanza kufunua sasa kawa lile, mume wenyewe hivi yule.
Iliko na hili tatizo liko kubwa sana. Unajua katika ndoa kama tulivyosema, manake ni eneo kama bahari, Ukaenda ndani ya bahari mna vitu vingi, mna samaki wazuri wakubwa, lakini wako wengine kina mabunju, kila mara unakufa sijui kasa sijui mara, umenifahamu vizuri eh? Haya yote atakayoyakuta mwanandoa anatakiwa afanye nini? Ayastiri na kumstiri mwenzio. Sasa kwa mfano ukisema kwamba bwana mume wenyewe ameoa, lakini atakulima kwenyewe hawezi, pengine wewe ushazalishwa watoto 9. Sasa nani atakuamini katika maisha ya kawaida? Umeelewa vizuri eh? Moja. Pili, watambue wanawake kwamba sisi wanaume Mwenyezi Mungu alivyotuumba tofauti kabisa. Tofauti. Asha, mkewe Asha, Bi Asha huyu ama Bi Fatuma huyu, au sio? Atoke pale bwana ale ashibe, akutane na Bi Saida. Manake Mungu anatengeneza mazingira mengine mapya.
Sawa sawa.
Na hapa itategemeana ana Asha, Saida, Fatuma. Pale ambapo eneo atapata utulivu, atapata mahaba, atapata kuheshimiwa, kule ndiko atakapokuwa na spidi kubwa ya kuweza kulima.
Ndio anakwama.
Lakini maeneo huku ambapo akaenda huku matusi, akaenda huku ugomvi, inawezekana hata mambo yenyewe yasende vizuri ya kilimo. Ndo pale anaposema mimi mke mwenzangu kaniroga, kumbe umejiroga mwenyewe kwa kauli. Kwa hiyo ninachokusudia kusema hapa si busara hata kidogo. Mwanamke mume ameoa na ukaanza kutoa kasoro zake, wakati kipindi chote hicho ulimvumilia. Lakini kutoa siri za ndoa ni kosa kubwa kwa Mungu. Narejea, kutoa siri za ndoa ni kosa kubwa mno za Mungu, kwa sababu Mungu anatuambia kupitia mtume kwamba atomsitiri mwenziwe na Mwenyezi Mungu atamsitiri siku ya Kiyama.
Sawa sawa.
So can you imagine wewe unatoa siri za mume za ndani, hana hichi na hichi. Kama unahisi anakuchoma, tafuta mtu, aidha wazazi wako, wazazi wake, ama mtu alete suluhu zaidi, si kwa kumtia aibu mwenzio.
Ndio.
Naam.
Asante sana. Wakati mwingine katika nyumba hizi Mwalimu Hassan, wakati mwingine huwa nafikiria kama nyumba zingekuwa kama ni zimefunikwa na makawa, tukifunua moto unawaka ndani. Yanapotokea mambo si mazuri kwenye uaminifu, ikiwa kwa mwanamke au kwa mwanamume, mwanamume ama mume anaweza kuwa anawapa siri watoto wakati mwingine.
Ndio.
Muona mama yenu yule saa ngapi mpaka sasa hivi saa ngapi hajarudi?
Ndio.
Yana mambo yake yule. Au vile vile inageuka kuunga mwanamke anaweza kuwa anawaambia watoto wake wakubwa, sio wengine anawaambia, anawapa kama chuki ama kisasi kwa mwingine anawatengenezea.
Ndio.
Baba yenu ana mke au ana mwanamke. Ile unaona siku hizi ndani hamna kula hivi. Haya, hizi ni siri ambazo yeye anatakiwa azistiri ama azivumilie.
Hapaswi kuambia watoto. Anaweza kutafuta njia ya kutatua hiyo hali kwa njia hiyo, lakini watoto wasihusishwe kwa lolote. Hakuna kitu kibaya kama watoto kujenga chuki na mzazi wao, awe mama awe baba, kwa sababu kila mtu au kila mzazi anategemewa na mtoto kupata chochote.
Kupata mapenzi, kupata mafunzo vile vile ya kinidhamu na mambo mengine. Sasa ikipindukia au ikipitikia wakati, mama atafanya kuna kitu inaitwa triangulation. Triangulation maana yake jambo la baba na yeye akawahadithia watoto, ile si jambo zuri, hata watamchukia baba yao. Lakini inawezekana baba unamwambia mtoto wako wa kike, mama yako hana heshima, anatoka kwenda kwa watu wengine. Sawa sawa, unamfunza mtoto ule. Kumbe mtu hata akiolewa ana uwezo wa kutoka nje, kwa sababu hata mama yangu aliwahi kufanya mambo haya, au mimi nimemuona mama yangu. Kwa unaweza ukajikuta unatengeneza, kumbe unabomoa zaidi kwa mustakabali wa baadaye kwa watoto. Kwa lugha nyepesi, si vizuri hata kidogo baba au mama kueleza changamoto kwa watoto, hasa yale mambo sensitive ya ndani sana, asijue. Itaneni, gombaneni, ambizaneni, lakini isifike stage ya kutukana na matusi makubwa, we muhuni, we hivi, we hivi, na watoto wanasikia. Hii kwanza itawatia unyonge watoto wale, lakini pia watapoteza self esteem, kujithamini wao wenyewe, kuhisi sisi tunalibaba lihuni tu, tunalimama lihuni tu, lakini na baba yao hawatamuheshimu. The same kama mama atakuwa na tabia hiyo, na mama yao hawatamheshimu. Lakini tukumbuke wazazi, kama nilivyosema awali, ni role model, ni eneo ambalo pekee watoto wanajifunza kupitia kwao. Sasa kama kutoka kuna tabia hizo mbovu, watoto mnaanza kuwaambukiza mapema na wanakuwa watoto wabaya kabisa, si tu kwenye ndoa zao baadaye, lakini hata malezi ya watoto wao watafanya hivyo hivyo, lakini hata katika jamii watakuwa wana jambo, maanake hawana nidhamu hata kwa watu wengine.
Au inawezekana ndio njia ya kupunguza kisaikolojia dukuduku, joto ile katika moyo wakati mwingine, kwa sababu huna mtu wa karibu, wengine watoto wako ndo wakubwa ndani, mwenyewe ndo rafiki zako. Wanasema watoto wako ndo rafiki zako.
Ndio, lakini huo urafiki unakuja katika mazingira gani? Lengo lako ni kujiponya wewe, watoto waumie zaidi huko mbele kisaikolojia kwa kuhadithia, ama lengo lako utafute njia wewe kujiponya, lakini watoto wako wawe salama. Kwa ni busara wewe ujiponye jeraha yako kwa njia mbalimbali. Elimu tunazitoa kwenye vyombo vya habari, una wazazi wako pengine kama wako hai, kuna watu wenye hekima na busara, tafuta njia ya kuweza kujikwamua, lakini watoto hawatakusaidia. Watoto hao unaweza kuwahadithia, pengine mtu akifika skuli siku mbili anaweza kumfikiria mama tu yaliyomkuta, anasomeshwa hafahamu. Kwa hiyo wewe ulifanya kurelease, lakini unamwathiri mtoto academically, kitaaluma, unamwathiri mtoto hata katika maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo si jambo zuri hata kidogo.
Watoto wanaweza kutumika kutoa siri za ndani ya ndoa?
Naam, wanaweza wakatumika sana.
Wanatumikaje?
Kitendo cha kuwahadithia tu watoto, uvumilivu wao mdogo sana.
Aha.
Anaweza mtoto skuli akaenda kumhadithia kabisa mwalimu, baba anamtesa mama, umenielewa vizuri? Lakini mtoto akidadisiwa kidogo tu na mtu mwingine anaweza akafunguka kuelezea yale. Kwa hiyo watoto wakati mwingine wanaweza au anaweza kwambia sasa, ukienda kwa bibi yako mwambie baba yako ana hivi na hivi na hivi, anamtesa mama, ana mtu anakaa kule Bi Hadija. Kwa hiyo zote hizo ni siri za ndani tayari. Au wakati mwingine baba yako hapa hatoi chochote, au sio? Anaweza akaenda huko, baba tunaye, lakini hana lolote, si wa hichi si wa hichi. Unaweza kushangaa mtoto mdogo anavyofafanua mambo, lakini mambo mengine yanakuwa ni ya ndani, amelishwa na anaweza akafunguka kiroho safi kabisa.
Kwa amelishwa ama kutoka. Kwa maana hiyo uliozungumza Mwalimu Hassan, inawezekana mtoto huyu akatumika kwa wakati mwingine kwa huyo baba mwingine au mama mwingine,
Yes, inawezekana pia,
kachukue kule ndizi leo hakuna chakula ndani, athari
inawezekana sana sana, ina athari, kwa sababu mtoto vile vile atafuata nyayo zako, na ni hatari zaidi mama kumtuma mtoto wake wa kike kwa mwanamme mwingine mwenye mahusiano naye.
Kwenda kuchukua chipsi kuku.
Narejea tena by capital letter, tena watu wapigie mstari huko waliko. Ni hatari kubwa na ni balaa kabisa mama kumtuma mtoto wake wa kike, hata kama ni mjane, aende kwa mwanamme mwingine mwenye mahusiano naye, kamwambie mjombako Hassan akupe hichi hichi hichi. Tena napewa mjomba wa mule pale.
Anaitwa anko, anko.
Mara nyingi anko wa kizungu tena kuonesha msisitizo kwa kizungu baba.
Anko. Anko.
Haya, umeona, kamwambie anko nani. Sasa ubaya kwamba inawezekana mtoto anayetumwa ni mwari, sawa?
Sawa.
Wewe unaenda siku atakuwa na shida, atamwambia anko, nilikuwa na harusi nataka. Anko anaweza kala kuku na mayai.
Kwa nini kaweza kwako asiweze kwa mtu mwingine, sio?
Mtihani kweli kweli.
Umeelewa vizuri eh?
Nimekuelewa.
Kwa nini kaweza kwako asiweze kwa mwanao? Ndio kazi ambazo zimo katika jamii sasa. Kwa hiyo wakati mwingine wazee wanakuwa wanachangia sana hiyo. Au hata ukisikia baba wa kambo wakati mwingine wanafanya mahusiano na watoto wao, wale watoto wao wa kambo. Mara nyingi mahusiano yale yalikuwa yanaanza zamani, pengine kabla hajaoa anaitwa pembeni, au sio?
Sawa sawa.
Madhali sasa akishamuoa mama na yumo mle mle ndani, kwa hiyo kile kilichokuwa kikifanywa kabla kinafanywa nini? Kinaendelezwa, kwa sababu wamepata maeneo maalum mahususi. Lakini mara nyingi ukifanya utafiti, watoto hawa mara nyingi wazee wao walikuwa na mahusiano kabla. Natambua uwepo wa watu pia wakorofi, inawezekana wala hawakuwa na mahusiano kabla, lakini akaamua tu kufanya uhuni, maana hasidi hana sababu.
Asante sana Mwalimu Hassan, tunaangazia athari za kutoa siri za ndoa. Ndoa zetu wakati mwingine zinahujumiwa na sisi wenyewe kwa mikono yetu kwa sababu tu ya kutoa siri zetu. Unaweza kuingia online YouTube, unaangalia Busati Online TV, utayapata haya ambayo tunayazungumza hapa moja kwa moja, nikiwa na Ali Ame Hassan, unaweza kumuita Ali Shah, ndio ambaye anapiga picha na kuingiza mzigo huu huko kwenye YouTube. Hebu tuende tukaangalie sasa. Tushaona kwa upana sana Mwalimu Hassan jinsi mambo yanavyokuwa kwenye utoaji wa siri. Hebu tuende tukamuone mhusika mwenyewe. Tulizungumza kidogo kule juu athari zile, lakini nataka nikaone hawa wahusika wawili, ikiwa mke anatoa siri za mume au mume anatoa siri za mke, kisaikolojia hawa tutawahitaji baadaye.
Kama watakuwa kila mtu ana tabia ya kuweza kutoa siri ya mwenzio, kila grupu wanaweza kuingia, kila grupu, especially wale antisocial wanaweza kuingia pale, manake ni watu ambao tayari wako tayari kwa lolote, kwa sababu hata kuna tabia mbaya zile za watu wenye kutumia pombe, vinywaji, steams, nao hawana siri hata kidogo. Mnaweza mkafahamu mkazungumza mambo, ikifika kule akasema yote, anayamwaga yote, au sio?
Anayamwaga.
Lakini hata wengine, hata wajamaa zetu hawa na nani hawa paranoid au maparanoia. Paranoia sifa yao haumwamini mtu. Paranoia sifa yao maanake ni watu jambo dogo linakuwa kubwa. Hawa ndo wale wakiwa na hasira wanaotoa siri zote. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa hiyo utagundua kwamba hili jambo halijakaa vizuri kisaikolojia, halijakaa vizuri. Wakati mwingine hata ukitizama watu ambao wenye trauma au madepression makubwa makubwa, mtu kama ana msongo mkubwa wa mawazo, inafika wakati yuko tayari, kuna siku anasema mimi nakutizama tu, mimi najua mangapi, akasema, akatukana, akatoa siri zote. Na ukimuuliza kwa nini umefanya hivyo, dukuduku lilikuwa limeganda, lazima niseme, singesema ningeumia babu. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yote yana mnasaba huo wa maswala. Lakini sasa yana athari. Kutoa siri ya mwenzio kisaikolojia kuna athari. Moja, unaweza ukamfanya mtu akawa lonely. Manake akawa kimya, kwa sababu yako mambo pengine hakutarajia kuna siku yanaweza yakatoka, akaona aibu kwa watu wote. Tayari? Kwa hiyo loneliness hiyo inasababishwa na shame, aibu, kwa sababu vitu vile hakutarajia kama kuna siku vinaweza vikatoka. Lakini kisaikolojia inaweza kumwathiri mtu mwingine vile vile, kama tulivyosema, anger, hasira. Kwa nini atoe? Miaka mangapi? Kwa mnaweza hata mkajikuta mnapigana, mnaumizana. Lakini kutoa siri za mwingine vile vile inapiga wrong judgment and decision. Hukumu, unaweza ukamhukumu mtu vibaya. Na kumhukumu mtu vibaya unaweza ukamdhuru physically, unaweza ukamkasirikia, unaweza usisemeshane naye, unaweza ukafanya vyovyote vile. Lakini hata maamuzi nayo yakawa mabaya, ukatoa talaka. Kwani watu wangapi wanaachana baada ya sawa, hii chukua talaka, mtu huyo akapotea bila kutazama jambo jingine lolote. Kwa hiyo ni mambo haya ni mabaya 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 sana.
Tunaona wakati mwingine tunaweza tukaona ni kawaida kwa research ndogo ndogo mwanamke kusema kwao sawa, lakini sio kurukuchu kitu kidogo mbio nyumbani. Sasa unakuta hii na pia kwa wanaume
Hilo tatizo hawa sana wale mama husband.
anapeleka siri nyumbani.
Kila siku nasema sana hili na tujitahidi. Watu ambao waliolelewa na mzee mmoja, hasa mama toka yuko mdogo, mama wana shida sana wanaume hawa.
Sasa unapeleka nyumbani, jana mke wangu kanifanyia.
Kwa sababu mama ndio mshauri wake wa kila kitu.
Pengine hata mchumba katamtafutia yeye au tena mama wanaongoza. Ukilelewa na mama toka mdogo, maanake kila mchumba unampeleka atatolewa dosari huyo. Sasa siku ambayo hata ikitokezea kwamba bwana wewe, huyu mchumba nimemtafuta mie, huyu mchumba wangu mie. Sasa ujiandae vile vile kuachishwa radhi siku mchumba akakutafutia yeye, alafu ukasema wewe mke huyu mie basi.
Humtaki tena.
Yes, kwa hiyo si busara hata kidogo. Una tatizo mwanamme, tafuta njia mbadala, aidha washauri nasaha wazee wako wake, lakini si kwamba kila unachotokezea mama huku leo, hey, mmepika huko kwani Fatuma hajapika huku. Sasa mama yeye, wewe utasema kawaida, lakini mama anaichukua story.
Sawa sawa.
Maana mtu kaoa mwenziwe hampikii, anamnyanyasa. Umenielewa vizuri eh?
Yanabebwa na yalokuwa hayapo kabisa.
Yaani unampa utangulizi, bodi, kifungio anaweka mwenyewe. Au wakati mwingine mama nitaka nije huko leo mambo mabaya kidogo, nisaidie japo 10,000. Mkewe anafanya kazi. Kutwa bibi yule yuko kazini.
Panageuzwa hapo hapo.
Hana pesa, mumewe anashindwa hata kumsaidia. Pengine mume kishakopeshwa pesa nyingi halipi huyo. Hayo mama haelewi. Umeelewa vizuri eh? Sheikh Salu upo?
Nipo.
Haelewi. Unajua wanawake wengi wanajitoa katika familia. Wengi sana. Kama hatoi pesa ya mchuzi, hatoi pesa ya mchele, mwanamke huyo atajinunulia yeye mwenyewe vitu. Sasa akijinunulia mwenyewe hajakusaidia.
Kakusaidia.
Kakuta kitu cha watoto wake akakinunua akawanunulia, hajakusaidia. Lakini sasa watu wanataka yeye kaja na bweta zima, mshahara kapokea 600,000, bwana hizo hizi nani atakubali? Na msifanye kila mama.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kila mama nawasisitiza kama ninavyohusia nafsi yangu. Imetokea tatizo saidia. Lakini ikiwa kila mwezi wewe, manake bwana bwana bwana, wanaume wanapopata msaada mkubwa kwa mwanamke wanaathirika kisaikolojia.
Kivipi?
Yes. Wanajihisi kwamba mimi ni tegemezi. Kwa hiyo akiwa yeye tegemezi, mwanamke afanye dosari ya kawaida tu ya kike tu, hata mimi unajua unafaa kwa kuona ngevu vipesa vyako. Kwa pesa zake mwenyewe maskini zina nini?
Zinamdhuru.
Zinamponza. Kwa hiyo ikiwezekana atoe kawaida tu. Lakini kwamba labda mtu ana, na ndo wengi wao hatimaye wanaumia. Mimi nilikuwa namsaidia, nampa kila mwezi, kenda wa mke wa pili ndio. Sikishapata mteremko, mlishaji yupo katika nyumba, lakini wawasaidie.
Sawa, asante sana. Hebu tuende tukaangalie sasa malezi. Inawezekana Mwalimu Hassan, siri hizi zinatoka kwa sababu ya malezi, lakini kwenye ndoa si kuna misingi ya ndoa?
Naam. Ndio.
Sasa kuna uhusiano gani siri za ndoa na malezi ya mtu?
Kuna uhusiano mkubwa sana. Watu ambao wanapata neglecting parenting, yale malezi ya kutelekeza, wale mara nyingi uvumilivu wao unakuwa mdogo. Na mtu kama uvumilivu unakuwa mdogo, hasira zako zinakuwa ziko juu. Na ukiwa na hasira, moja miongoni mwa njia ni kumuumiza mtu kwa maneno. Na maneno inawezekana si matusi, yale ambayo unajua nikimwambia huyu yatamkera, na pengine mengine ya siri.
Ndio.
Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana watu ambao wamekulia malezi ya kutelekezwa, aidha kichokoraa chokoraa hivi, au kutoshughulikiwa, au mapema kuwa na uhuru wake mwenyewe na kujihisi akishakuwa mtu mzima, uvumilivu wake unakuwa mdogo. Kwa hiyo hata kiwango chake cha uhifadhi wa siri nao unaweza ukawa mdogo. Lakini hata wale watu ambao tayari walipata malezi yale ya abusive, au tuseme authoritarian parenting, malezi ya mabavu, hawa nao wanakuwa wana shida sana, sababu hawa ni watu serious. Watu waliopata malezi ya mabavu wengi wao wanakuwa serious, na wakipiga tukio linakuwa tukio kubwa kweli kweli. Sasa hawa hawaanzi na tukio tu, wakati mwingine wanaanza na maneno mabaya. Umeelewa vizuri?
Hawa ndio wanafunga milango au sio?
Na umeelewa vizuri? Wakati wa kuchapa, eh? Yes. Sasa hii pia nayo inaweza ikawa kwa njia moja au nyingine, ile emotional intelligence yake, kiwango chake cha uvumilivu nacho kidogo kimevunjwa. Naye huyu inawezekana pia akawa mtu ambaye kiwango chake cha utunzaji siri ukawa mdogo sana, au vice versa. Unaweza ukamkuta mwingine kanyimwa hata ujasiri wa kumueleza mwenziwe kutokana na woga na hofu. Hii hasa kwa wanawake. Kwa anaweza kuwa mume anamuogopa na hofu yake ya asili aliyojengwa nayo toka nyumbani kwa ajili ya ile malezi ya kichapo, akamhofia kumwambia mumewe, akaenda kumwambia shoga yake. Kwa hiyo siri nazo pia zikawa zinatoka.
Toka.
Lakini permissive parenting, Au tunasema yale malezi ya deko, malezi yale ya nini, yale pia inawezekana mtu yakachangia vile vile katika kutoa siri.
Siri. Sawa.
Yes.
Twende tukaangalie kwenye eneo hili. Huyu amelelewa, sawa, lakini anakwenda kutoa siri. Nakumbuka nyuma huku ulikuwa unasema tukitaka kuoa tufanye uchunguzi kidogo. Haya, utamjuaje kama huyu anatoa siri hatoi siri?
Yes, ziko dalili.
Bwana we.
Yes, ziko dalili, lakini ukiishi naye ndio unajua. Dalili ya mwanzo, anaweza akakwambia jambo, pengine ulimwambia akakwambia wewe kila siku unasema huna pesa tu wewe, huna pesa tu, mbahili kama nini wewe. Pengine pana rafiki yake, shoga yake, au pana mtu mwingine yoyote akasema mambo ya ndani. Kutizama ile nasabu ambayo ni process ndefu kwa zama hizi, kwa sababu hata ukichunguza nasabu wakati mwingine utapata tabu. Watu wengi wanazaliwa kiholela holela hivi, watu wengi wanatelekezwa telekezwa hivi. Wakati mwingine ukitafuta baba yake, familia yake hata umjui, unaambia baba yake kaolewa, kazaa, siku yuko Tanga, akakimbilia huko, au hapa hapa Unguja, yuko Unguja, pengine mtoto yuko Pemba, au yuko Pemba, pengine umeelewa vizuri eh? Kwa hii inakuwa ngumu, lakini kadiri mnavyokaa na yule mtu, kwa sababu watu wako wanakaa katika mahusiano kabla ya ndoa miaka miwili mitatu, pale unaweza ukagundua baadhi ya mambo yake, pengine anakuambia wewe, unaenda kumwambia nani, shoga yako au rafiki yako. Kwa hiyo mtu mapema unaweza ukaja, au yeye mwenyewe ukimwona ni mtu mambo yake hayafichi, ya shoga zake anaeleza, ya skuli anaeleza, ya mtu mwingine anaeleza, huyu automatically ikwambie ndani ya akili yako huyu hana siri. Hiyo siri yako ataitoa popote pale.
Mtaani anaitwa Al Jazeera huyu.
Yes.
Au anamuita Disi Jeusi.
Na tabia moja, yes, tabia ya mwanamke au binadamu akiwa msemaji kupindukia.
Akibaki kitu
Unaweza ukawa msemaji kama si pengine walimu, viongozi, inaweza ikawa sio shida, lakini ukiwa msemaji hata kama huna la kusema, unalazimisha lazima useme, utatoa siri tu za watu. Au wakati mwingine kutaka ule umaarufu ujulikane kwamba Hassan namjua sana yule mimi namjua yule, ukasema pengine ya kupwa na ya kujaa, pengine ya kweli na mengine yakawa sio ya kweli. Kwa hiyo haya yote yanaelekea.
Inawezekana Mwalimu Hassan hutaki kutoa siri, lakini una tabia moja, sijui kama ni nzuri mbaya, utaisema ili wasikilizaji waisikie. Pakipikwa chakula nyumbani kwa mke mwingine, hivi nani hapiki kama hivi, lakini wewe umeongeza kitu fulani, hii ndio hivi ndio kimekuwa kizuri, hiki nakipenda sana hii. Hii siri ama kitu gani?
Siri sasa, so mapishi ni kitu cha kawaida sana, lakini katika kitu ambacho yes, katika kitu ambacho mtu na mpenzi wake asichokipenda kulinganishwa.
Nimetoa mfano wa mapishi, inawezekana na vinginevyo.
Narejea, yani kumlinganisha mpenzi wako. Nikisema mpenzi, mume au mke, kwa sababu mke mtu mpenzi wake na mume ni mpenzi wake.
Mke.
Kumlinganisha na mtu mwingine na kumprove wrong kwamba wewe hujui, yule anajua hili. Na zaidi kwa wenzetu wanawake hawapendi hata siku moja.
Niliwahi kumnunulia nguo fulani kama hii, lakini wewe imekutoa vizuri.
Sasa hiyo sio mbaya. Kumwambia tu ule kwamba wewe imekutoa vizuri sio mbaya. Kwani huwezi kumwambia moja kwa moja imekutoa vizuri? Lazima umtaje na mwenzio, si fitna hizo? Au sio? Mwambie tu bwana, umekunulia hii, imekupendeza na nzuri, lakini sio tena kufanya comparison. Hasa wanawake wenzetu hawapendi kulinganishwa, kwa sababu mwanamke kwa mumewe anataka awe kamili kamili, kila uchochoro perfect. Kwa hiyo akiambiwa kasoro ndogo tu, mwanamke ana uwezo, watu wote nje akamwambia hujapendeza, mbaya, una sura mbaya, asijali sana. Lakini kauli hiyo akiipata kwa mumewe anaumia.
Mtihani.
Ndio maana huwasihi sana wanaume wenzangu kutoambia hawa kina mama nitaoa mie, tatafuta mtu fulani. Maanake ukimwambia hivyo tafsiri yake mimi si lolote si chochote, atakayekuja ndo mzuri zaidi kuliko mie.
Unatumia kama fimbo.
Naam, kwa hiyo inawaumiza hawape. Na wakati mwingine unaweza kumwambia mtu hupendezi, nguo yako imekuwa hii, pengine hujawahi kununua hata siku moja, maskini ananunua kwa pesa zake. Kwa hiyo shida.
Asante sana, athari za kutoa siri za ndoa hizo leo hii. Asante. Twende tukamwangalie, kwa sababu ndoa inategemewa. Yaani inakusudia kuna mke na mume, lakini kuna wazazi pande zote mbili, kuna wajomba, mashemegi, mawifi na wengineo. Nani wa kumpa siri? Yaani mtu sahihi yupi wa kumpa siri?
Asante sana. Mtu wa mwanzo kumpa siri Kwanza unaanza kumpima yes, ni siri gani?
Na tuzijue siri gani?
Umeelewa vizuri eh? Kama siri za viungo vya ndani, au sio? Vile vya ndani, kama kuna siri na yes, na kama siri ipo ya maradhi, siri hiyo apewe daktari tu.
Viungo vya mapishi.
Umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Siri hiyo apewe daktari.
Daktari.
Lakini kama kuna siri ambayo unahisi hii inaweza pengine mwenzangu ikamuathiri kwa njia moja au nyingine, mfano bwana mume wangu bwana au bwana Salum nataka kunioa mie, lakini mimi nina tatizo. Tatizo gani? Nimejitahidi sana toka ujana wangu, siku nyingine mkojo unanipita, akisaidia kitandani. Siri unaweza ukampa mtu kabla hakukuoa ili ajue afanye vipi, kama mtasaidiana kutibiana au kuvishana pempasi sijui, lakini unaweza ukamwambia.
Tatizo lako ama kutibu
Lakini siri nyingi zinazohusiana na hisia za kimapenzi, mwanamke amwambie mumewe na mumewe amwambie mkewe. Lakini siri ambazo za maudhi, mfano mume, so kuna watu wahuni huko katika ndoa, analazimisha masuala ya kumwendea kinyume na maumbile mkewe, hiyo ni asiweke siri.
za kwenda kwa wazazi.
Ndio mmeambiwa na mume akanyong'onyea, no, anakataa, lakini anampa warning, sitaki hili swala, usiniambie, ukiniambia napeleka kwa wazazi wangu na wazazi wako. Atatizama, je, hiyo nyimbo inaimbwa? Kama nyimbo ile haiimbwi tayari, ache tu, kwa sababu ukija kuambia wazazi wako watamchukia yule.
Sawa sawa.
Kama nyimbo ile haiimbwi, manake kama tuseme inaimbwa, manake anaendeleza yule mwanamume. Sasa achukue hatua, na zaidi aanze na wazazi wake, wazazi wake mwanamme, sorry. Umeelewa vizuri? Asende wa mwanamume kabla kwenda kwao, kwa sababu wazee wake walisikia hilo, wanaweza wakachukua gharama zozote, kwa sababu kila kitu kinahitaji hekima eh?
Akawaambia wazazi wa mwanamume, sio kwao. Maana pia ni mfumo wa kutunza siri kabla hatujaenda upande wa pili.
Yes, unaenda yes. Mama, mume wangu kanambia hivi, baba, mume wangu kanambia hivi. Sasa wamwite na wamwambie. Umeelewa vizuri eh? Lakini akiona huyu bwana mbona hii nyimbo bado anaendeleza, sasa ni muda wa kwenda kwa nani?
Kwao mwanamke.
Kwao. Na hali hiyo anaifanya kwamba yule bwana hayafanyi mambo hayo, sio hizo siku zote anafanya, unaenda huku kidogo. Hakikisha hivyo vitu havifanyiki. Lakini ikishindikana zaidi, ukiona anaendeleza, basi vyombo vya sheria vipo, vya dini na sehemu nyingine. Afya yako ni muhimu zaidi, lakini mambo mabaya sana ambayo Mungu anayapinga. Kwa hiyo hatua kwa hatua, na kila eneo kuna watu wake, na ndio maana nasema kwamba linapotokezea tatizo tusivabe tu kuweza kuambia wazee moja kwa moja, wenyewe kwa wenyewe tufanye reconciliation au tutasema compromising, tukubaliane wenyewe, tusahihishane wenyewe, lakini likishindikana tutaenda step by step. Na ni busara vile vile kabla hujaenda kwa wazazi wako wewe, wazazi wa mumeo, kama kuna shekhe, mtu wa dini, unahisi mumeo anamjua na anamwamini, wakati mwingine unaweza ukamtumia huyu, lakini awe mtu mwenye hekima na mtu mwenye kuweza kutunza siri, kwa sababu wazazi pengine wanaweza kumwambia tu dhambi au asimwambie dhambi, hatutaki mtoto wetu kuharibiwa, lakini shekhe anaweza akampa vielelezo, dini inasemaje, ataathirika vipi na hatima yake vipi. Tambua shekhe, ukifa huko bana, hata kaburini ukifika hutu unatoa kwenye kamuluti unapeleka huko, na siku ya kiyama sura ya Mwenyezi Mungu sio ya mtume huende kuona uso wake, atashtuka. Kwa sababu wakati mwingine mtu unaweza ukafanya mambo mabaya pengine kwa kuona tu kwenye simu hivi ukahamasika, au pengine kwa marafiki tu kakuhadithia, bwana hichi na hichi, wewe ujue eti, ukahamasika kujaribu vitu vya ajabu ajabu. Kwa hivyo vyote hivi tunasema ni vitu vibaya, na tuwe tunachukua hatua na tuwajue nani wa kumwambia siri. Inawezekana wakati mwingine unamjua baba yangu mimi ana hasira, mama yangu mimi anapenda kuropoka, lakini nina shangazi yangu, na mjomba wangu, na kaka yangu, huyu ana hekima, haropo na atanisaidia.
Unaweza kumpa la kwako.
Naam, lakini si kila mtu anapewa siri.
Asante sana Mwalimu Hassan. Tumeangalia hizi athari za kutoa siri kwenye ndoa. Lakini Mwalimu Hassan, kuna mke na mume wanaishi ndani, kila mmoja siri yake, kila mmoja na la kwake. Lakini hapa ulisema kuna mambo ya ndani ya kule chumbani, mengine kama mjaoana muambizane, lakini Hapa unakuta kila mtu kagugumia kwa upande wake, ngwi, hasemi kitu.
Ndio. Hilo tatizo. Wanandoa wasiposema ndoa inakuwa chapwa. Narejea. Wanandoa wasipozungumza. Sasa ndoa inakuwa chapwa.
Wamesikia wasikilizaji hilo. Chapwa
Na nikisema kitu chapwa kinakuwa kwa hakijakolea. Kama ni mchuzi hata ndimu hamna.
hakina ladha.
Basi hata limau. Ukikosa hata ya mchina. Sawa vizuri. Kwa ndoa inakuwa chapwa.
Ndiyo.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anahitaji faraja zaidi.
Hapa kuna vitu wanakuwa wanaficha, ama ni tabia tu, jeuri tu, dharau tu, ama
Inategemea, kuna mambo mengi hapo. Jambo la mwanzo inawezekana ni malezi ya hao wote. Kuna watu familia zao naturally wapole tu, wasemaji sana tu, ipo hiyo.
sisemi kwani hanioni.
Jambo jingine, kukosa kufundwa vyema. Mtu anaingia katika ndoa kama mila desturi tu, hajui haki za mume zipi, hajui wajibu wake upi, hajui haki za mke zipi, hajui wajibu wake upi. Kwa hiyo anaenda tu ile kawaida, na hizo zipo nyingi sasa hivi. Badala ya watu kukaa kupanga, wakati mtu kutwa bwana ana simu mwanzo mwisho. Sasa hivi kuto kufundwa na kuto, ndio maana nasema wazee wajitahidi sana jamani. Tutakuja kuona tutakapoelezea madhara ya kuachana, tutaenda kwa kina sana. Wazee watakapokuwa wanaishi vizuri katika ndoa na watoto wanaona, wanazungumza, wana exchange, wanabadilishana mawazo, wanapanga, watoto wanaona, inawapa furaha na wanajifunza. Mke mzuri, mume mzuri anatengenezwa na matendo ya wazee wake. Kwa hiyo kwa mfumo huo, sijui bibi hasemi bwana hasemi, inawaathiri watoto hata mustakabali wa ndoa zao. Kwa hiyo hiyo ni mbaya, hata kidogo mbaya. Hiyo moja. Lakini jingine, sababu ya ugomvi wa mara kwa mara, watu ambao wako katika chronic conflict, migogoro sugu, washatumia njia zote na makosa yanajiri yale kwa yale, mwisho mtu na mwanji nyamazie babu mwanamke na mwanamume, mimi simwambii bwana, liwalo na liwe. Watoto wa mjini tutasema kama mbaya na iwe mbaya.
Mboa.
Kwa hiyo sasa hiyo ni ndoa ya ubabe. Na ndoa nyingi za vijana kuanzia 20 mpaka miaka 20 mpaka miaka 39. Vitu kama hivyo viko vingi sana, vingi sana vipo. Na kwa sababu ndio hiyo ufundwaji wa wana ndoa.
Sawa, kuna wengine Mwalimu Hassan wanatega, mnakwenda mnaishi miaka kadhaa, siku mwanamume ametoa talaka tu, mambo yanafumka. Kumbe mlikuwa hamjui nyie, pale mlikuwa nakaa tu kwa sababu ya hiyo dini tu lakini yule si mwanamume yule. Yanatoka sasa hapa. Hapa inakuwaje?
Yeah, hiyo ni emotional pain, maumivu ya hisia. Kwa sababu maumivu ya hisia, unajua wanandoa wanafanyiana mambo mengi sana.
Hapa inawezekana ndoa ilimwathiri ama?
No. Maana yake nini? Maana yake mwanandoa anaweza akakaa na mwenzie kumvumilia mambo mengi, shida nyingi, adha nyingi. Umenielewa vizuri? Lakini mtu anaweza akakaa baadaye akafikiria, hii mimi ndio nishaachwa, nikienda huko nitaolewa na nani? Nitafanya nini? Anze maisha tena upya, baba yangu kafa, mama yake, na pengine talaka zishakwisha sasa.
Tatu.
Emotional pain, yale maumivu ya ndani, fanya mtu aseme, aseme, aseme. Kwa the more anavyosema ndivyo the more anavyopunguza yale maumivu ya. Na ndio maana iko haja sana mtu kishafika stage ya kupeana talaka tu, basi mtu apate ile counseling, ushauri, ajue kwamba kuachana sio mwisho wa safari, pamoja na kwamba ana maumivu lakini hana jinsi ya kufanya. Kwa hiyo hiyo nayo inapelekea watu kutoleana siri. Na mara nyingi ukimwona mtu kutwa anaeleza mambo ya mwenzio aliyekuwa washaachana, maanake bado huyo ana athari kwake,
Sio kwamba anampenda.
athari ya mapenzi, anakuwa anampenda au na kwa sababu kitu kikubwa anachokifikiria yeye wakati mwingine ina maana huyu akaenda kule ndio atakuwa na mtu mwingine, huyu atakuwa hivi.
Bado anampenda. Hapa
Na watu wanajidanganya sana eti kwa kuwa mtu anamuona na mgomba, anamshambulia, kana kwamba ndo hayuko moyoni. Never ever.
ndo unakuta mtu anachuchumia kwenye madirisha.
Ukitaka madirisha, ukitaka ujue umuhimu wa mwenzio, basi asafiri wiki tu ndo utajua yes kwamba huyu mtu ni cornerstone katika maisha yangu. Tatizo letu hizi ndoa hatufanyi marriage modification. Kuna ndoa, kuna mada ya mwisho katika hichi kipengele cha ndoa, inshallah tutakuja kufanya marriage modification, namna ya kuzifufua ndoa zetu zile hasa ambazo zilizokufa.
Ndoa.
Hii tutafanya kama chapa hizo, tutatengenezea vipindi vitatu vya kumalizia huko mbele huko kuweza kukarabati zile ndoa zetu zilizokuwa zimekurupa, zimechoka choka.
Ama zilizokuwa chapwa.
Na ndo kazi yetu hasa ustawi wa jamii.
Mwalimu Hassan, jamii. Mwalimu Hassan, Waswahili wanamsema, wanasema kamba ukatikia pabovu. Bwana we.
Mwenzako ajue shida yako, siri yako kwenye shida ile. Yeye akikaa, kwani wewe si ndo hivi? Akizunguka na nyimbo umeimbiwa, dongo umepigwa, kisa kajua siri yako moja tu, ama inawezekana zipo nyingi, lakini ndo anatumia kama ndo sehemu ya kupenya hii.
Ndio. Hilo tatizo. Na hili wanandoa wenzangu ni wahusie kama ninavyohusia nafsi yangu, tusitumie siri ambazo tunazijua za wake zetu au za waume zao watu ikawa kama silaha. Ni kosa kubwa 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 sana, kwa kuwa labda wewe kuna siku uligundua hiki kwa mwenzio, uligundua pengine message mbaya, uligundua pengine mahusiano mengine, ikawa kila analofanya manake unarejesha, manake hiyo kovu haipo. Kama tunakuwa tuna vidonda sisi, wakati mwingine kuna kovu ile kama utakuwa unaitikisa tikisa hicho kidonda kinakuwa hakipoi. Ifike wakati ujue kwamba hata na wewe kuna siku utakosea. Kwa hiyo ni mbaya sana. Katika kitu kinachotengeneza chuki iliyopindukia ni hiyo, mtu kuwa na siri alafu baadaye ukawa kila kati na ubaya. Unaweza ukawa unamkumbusha yeye, lakini ubaya kila mara, bwana huyo msimsahau. Kuna siku humu nimeenda kujifungua, nimekuta bangili juu ya kitanda, nimekuta sijui herine za nani zile.
Nakaa naye basi tu mimi.
Pengine mwanamume aliomba radhi kitambo hicho, na pengine kamnunulia yeye mkewe, aliamua kuziweka kitandani tu.
Lakini sasa faida za mke na mume za kusitiriana.
Asante sana. Ndoa ni stara. Hata watu wengine wanatuambia huku nje, nioe ni stiri tu stara, Kwa maana ni kupata stara.
Ile kauli anakuwa anamaanisha nini wakati mwingine?
Wanamaanisha kwamba ndoa ni sehemu ambayo mtu kuonyesha heshima yake, eneo ambalo tayari mtu uonekane una heshima ni katika eneo la ndoa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wameachika, lakini kusema kwamba mimi nishaachwa wanaona tabu. Na wanaona tabu kwa sababu ya kulinda heshima yao. Wanajua mimi nikisema mjane nimeachwa, mpaka mabarobaro watanifuata mimi hapa. Sijui umeelewa vizuri?
Si unaweka ukuta tu.
Na watu mara nyingi watu hasharati wakisikia kwamba mtu fulani yule mjane, sasa hapo ndo maneno mengi sana, lakini wakisikia yule na mumewe, kila mtu anaweka heshima. Kwa hiyo stara ni hiyo ina, lakini stara nyingine kumlinda mtu na masuala ya uasherati, kwa sababu yule binadamu anakula na shiba, ana hisia na akisha experience matamu ya ndoa. Kwa hiyo sasa stara ni ipi? Utakapomuoa, tafsiri yake kama kuna mambo mabaya alikuwa ayafanye kiharamu, kidhambi, atakuwa hayafanyi.
Wanasema
Akiyafanya anayafanya huku anapata thawabu.
Mwalimu Hassan, wanasema ukisema leo hii ukisema mjane, inakuwa kwako kama umefungua kigenge cha kuuza kahawa.
Lakini pia inategemea, hiyo pia inategemea.
Kila mmoja anakuja kunywa.
Kuna watu wajane wana miaka 8, 10 wako very stable, anakwambia unanitaka nioe, lakini mambo ya nini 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 haya mambo ya mimi siyataki, na wanasimama na kina mama, nataka niwaambie kitu, kina mama wajane, na iko mada yao nzuri nimewekea mbele kwa tafurahi roho zao.
Kweli. Kweli.
Kina mama, ili mtu akuoe wewe kwa sababu ya ujane wako, manake akustiri, wallahi ladhim, siku utosema hapa babu wewe unusikitu hapa unataka njoo, na kila akikuza, hata kama atakuwa na huduma, kakupa pesa, kakupa hichi, kakupa hichi, wallahi ukimwekea mkwala na akijua uko stable, kama yuko serious, huyu jamaa atakuja kuoa hatoboi.
Baki kwenye mstari.
Lakini akishakujua kilichomo ndani ya mtungi, huyo baba hutampata tena, imekula kwako.
Nimekula kwako.
Kwa hiyo jitahidini kina mama, nafungeni sana kama mambo yanakuwa magumu huko.
Asante. Twende tukaangalie kwenye jamii kwa ujumla.
Bado kuna swali la msingi uliniuliza.
Ile la kutunza.
Very fantastic question.
Ndio.
Hapo uliniuliza tu kwa nini mada ile ya kustiri.
Kusitiri.
Swala la msingi linauliza, je, kuna faida gani kwa wanandoa kustiriana?
Sawa sawa.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Una.
Mungu huyo babu anasema kwamba ndoa ni stara. Kitu cha mwanzo kinachopatikana kwa watu wanaostiriana ni mapenzi ya ndani, in a deep psychological level, yale ya ndani, yale ambayo mwenzio ukimkosa manake unaumwa, yale siku anokufa ukalia kuliko hata watoto, kuliko hata mama yake mzazi aliyomtoa tumboni, yale kwa sababu unamstiri.
Tunaona hapa umezungumza kidogo kwa hamasa, vipi?
Yes. Utakapo Msitiri mumeo au mkeo, unatengeneza mahaba, kwa sababu yes, in a deep psychological level, katika kiwango cha ndani, maanake mtu unamvuruga hasa, anajua hasa mtu wangu hasa dhamana ni mke wangu.
In a deep psychological passion.
Kwa hiyo huyu kama unamhifadhia siri zake, awe mke awe mume, anajua unaweza kumstiria pia na amana yake, mwili wako
Hapa maana ndo unapoandikiwa kiwanja cha ndege hapa.
wewe. Hey. Kwa eneo moja hilo. Eneo la pili, kumstiri mwenzio kunajenga huruma.
Ndio.
Kwa nini niseme Salu? Salu mimi mbona kanisaidia mambo mengi. Salu, au kwa nini niseme mimi Bi Asha au Bi Hadija au Bi Amina? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unajenga huruma katika mapenzi au katika ndoa ile, kwa kumsitiri huruma.
Kwa kumstiri mwenzio huruma
Lakini kumsitiri mwenzio inatengeneza kitu kinaitwa empathy. Empathy maana yake shida ya mwenzio ndio yako. Kwa hiyo na empathy maana yake shida ya mwenzio ni yako, hali ya mwenzio ni yako, unatengeneza nini? Marriage stability, uimara wa ndoa.
wa ndoa
Yaani kumsitiri mwenzio ni cement, lakini kumsitiri mwenzio kubwa kuliko yote inakutengenezea misuli ya uvumilivu katika maisha, kwa sababu ndoa ina mambo mengi. Sasa hayo yote kama yatapatikana, kinachopatikana hapo nini? Ni kikubwa, baraka katika ndoa. Mwenyezi Mungu anamimina baraka kwenye ndoa zenu. Mwenyezi Mungu analeta furaha kwenye ndoa yenu, lakini kubwa kuliko lote, anakitengeneza kizazi chenu kilichokuwa kiadilifu, kiaminifu na chenye uvumilivu
hapo kwa wanandoa. Hebu twende tukaipe jamii angalau mawili matatu elimu nayo ielewe kwenye swala la siri za ndoa.
kwa wanandoa.
Make wao wakati mwingine ndio wapokeaji wazuri. Na msubiri binani hajapita, hajafika leo. Kanaambia ana ubuyu, ana friji lake yule haligandishi bwana. Mambo ya mjini hayo.
Yes, kwa ujumla wanajamii, si busara sana kutoleana siri zetu. Mambo kama yamekufika mabaya na unahisi yamekudhalilisha, sema vyombo vya sheria, nenda, au sio? Lakini kutoa aibu za mtu, na wakati mwingine unaweza ukatoa, usifikirie aibu zote zinatoka za mtu za kweli tu. Wengine wanamtoa aibu, utaona kama ni siri za kweli, lakini defamation tu.
Za kutengeneza.
Yes, kutengeneza, kuchafuana katika jamii. Tujue huwezi kumchafua mtu dunia hii halafu ukaingia kwenye kaburi Mungu na wewe hajakudhihirishia akakuchafua, hutoboi, lazima utaumia na wewe. Kwa hiyo jamii tuachane au tuache tabia ya kutoleana siri. Muhifadhi mwenzio, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi pia. Ndio maana anasema kwamba man satara musliman satara Allah yaum alqiyama, ukimsitiri mwenzio basi na Mwenyezi Mungu siku ya kiyama si unajua kiyama kutakuwa kuna mbinde sana huko, jua kali, adhabu na nini.
Tena mstiri na wewe tena kubwa. Tena kubwa.
Sasa siku ile nani asiohitaji stara ya Mungu?
Hakuna.
Msitiri mwenzio.
Tumalizie hapa. Yule ambaye amesikia somo hili Mwalimu Hassan na akajikuta akajitafuna ulimi kwamba hapa mimi nilikosea kwa mwenzangu, anataka kujirekebisha, afanye nini?
Naam, ndio. Ya simple tu. Kwanza kujirekebisha, kumwahidi mwenziwe kwamba niliwahi kutoa siri zako, au niliwahi, kuna siku nilifanya jambo fulani uliniambia nisiseme, nikasema, nisamehe na kupromise sitosema tena. Na umwambie, ukiri, hutosema tena, hutofanya tena na hutofanya kweli. Kwa sababu kwa vile kutoa siri za mwenzio ni dhambi, sisi unamuumiza yule mwanamke tu au yule mwanamume tuliomtolea siri au yule mwenzio tuliomtolea siri, lakini pia ni msiba kwa Mwenyezi Mungu kwako wewe. Kwa hiyo hakikisha unamuomba radhi mwenzio kwamba mimi sitofanya hilo na hutofanya kweli. La jingine, ujue ndani ya nafsi yako kwamba
Huhisi kwamba ukimwambia si ndio utaleta vurugu?
inategemea, pengine uliitoa siri ikajulikana, asijue kama umeitoa wewe, huna haja tena kumwendea ile siri nilitoa mie, utatengeneza chuki.
Kumbe nilimwamini, lakini
Lakini madhali jambo baya, tubu kwa Mungu wako na usifanye tena hilo jambo.
ongea na nafsi yako.
Ongea na nafsi yako, kwa sababu hilo jambo ni baya sana. Na Afrika, jamii za Kiafrika tunao tabia hiyo kutokana na historia zetu.
Kwa nini?
Watu yes, kwa sababu maisha yetu ambayo tayari tuliyopitia yanakuwa magumu, maanake ule uimara wa uvumilivu unakuwa mdogo sana. Wazee wakati mwingine wakali sana, mzee wakati mwingine yeye kuna baadhi ya mambo havumili chochote, anamwambia mtoto tu mshambulia, anasema aibu zake, mnamwona mwari mzima huyo, kikojozi huyo. So mtoto anaona ndo maisha gani haya? Kama mwanao wewe uliomtoa tumboni, mwari mzima unamwambia kikojozi, unafikiria unamfunza nini kwa siri za wenziwe huyu mbele za watu?
Mbele za watu.
Mimi mwenyewe nakwambia Believe me or not. Kwa kumalizia, kuna kijana wangu mmoja alikuwa na tabia ya kujisaidia kitandani, lakini believe mpaka anafika darasa la 3 la 4 anaelekea huko bado yule mchezo. Lakini alienda kutembea sehemu siku moja tu, lengo aende wiki 3 wiki 2, ananiambia mtu kakojoa, nikampiga vizuri. Ananiambia siku ya pili tu kaenda mchukua mwenyewe. Kwa sababu kwani ni umpige? Kwa sababu kuna watu wana sleeping disorder, tatizo la athari kabisa, usingizi mzito. Kwa tunachokusudia kwamba tustiriane katika mambo yetu ya mambo yanakuwa ya ndani na yanatibika. Kwa hiyo ukihisi una tatizo na ni siri, lakini linaathiri, pengine linaleta athari ya uchafu, hasa matatizo yale yanayohusiana na sehemu za siri. Wako gynecologist, twende hospitali tukasema, sio kwamba hili tatizo limeanza tunasikia kama harufu huu mwaka wa pili. Karaha. Nenda hospitali, tibiwa, halafu baadaye pengine utarudi katika hali ya kawaida, kwa sababu mtu atakustiri vizuri, hamwambii mtu, lakini atakuchukia na itakuwa karaha. Wiki ijayo
Tuangalie wiki ijayo tunaenda.
Yes, wiki ijayo tutakuwa tunaangalia changamoto za kazi zinavyoathiri familia, ndoa na ustawi wa jamii kwa ujumla, au changamoto za nyumbani zinavyoweza mtu kumwathiri anapokuwa kazini. Ni mada moja very fantastic, wasikose wasikilizaji wetu.
Niko busy, tukija nyumbani huko kutakuja kupanga. Usinisumbue.
Hayo yote yataonekana.
Ana vikao kwa siku 7.
Office woman wale. Yote hayo yatakuja kuonekana kwa kina sana kabisa.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana sana wewe msikilizaji kwa muda wako wa kuweza kusikiliza kipindi hiki cha mazungumzo yetu ya Busati hili. Na Busati leo lilikuwa limetandikika vizuri kabisa kwa mada ya athari za kutoa siri za ndoa. Naamini leo Mwalimu Hassan, hii ni elimu, ni elimu tosha kwa yule ambaye ana tabia hii, basi aache, atubu kwa Mwenyezi Mungu, ajirudie nafsi yake. Lakini pia si mbaya kuomba radhi kwa mwenziwe, lakini akiona mambo kidogo si mazuri, basi aseme na nafsi yake na mambo nyumbani ayatengeneze, mambo yatakwenda vizuri. Kumbe msingi wa ndoa ni stara bwana. Kama hujui leo msingi wa ndoa yako, hasa vijana, mimi nawaambia, napenda sana kuambia vijana, ni siri yako ndani ya ndoa yako, sio kwenda maskani kupiga porojo na kupiga bla bla. Na kushukuru sana Mwalimu Hassan. Kumbuka msikilizaji, nilikuwa naye hapa Mwalimu Hassan Ibrahim ambaye ni mkurugenzi wa ustawi wa jamii pamoja na wazee. Na kwa darasa hili kwenye ustawi wa jamii huko, kwa wazee huko, sina wasiwasi. Mara utasikia kesho kutwa Mheshimiwa Rais kawaongeza tena 100% wazee. Pamoja nami Salma Othman. Kumbuka unaweza kuyapata haya yote kwa kuingia Busati Online TV, unaweza kuingia huko kwenye YouTube, basi ukapata kile ambacho sisi hapa tumekizungumza kwa upana sana, tukiwa na Ali Ame Hassan maarufu Alisha, ndio mpiga picha wetu hapa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.